Umejimaliza mwenyewe, umejimaliza mwenyewe, umejimaliza mwenyewe mchawi kwa jina la Yesu, upigwe radi kwa jina la Yesu. Umejimaliza mwenyewe. Wanasema walitabiri 2025 hii mpaka tuwanyoshe watanyoka wao, mpaka tunyoshe watanyoka wao, mpaka tunyoshe madhabahu watanyoka wao, mpaka wanyoshe ndoa yako watanyoka wao, na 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 watanyoka, na watanyoka, na watanyoka. Aliyeteka ndoa yako atanyoka, atanyoka, nasema atanyoka, atanyoka, atanyoka. Wameteka kandoa kako, wamekateka kabisa. Alafu anasema nafurahi, nakwambia aliyeteka atanyoka, atanyoka kwa jina la Yesu. Aliyeteka kazi yako atanyoka kwa jina la Yesu. Aliyeteka ndoa yako atanyoka kwa jina la Yesu. Aliyeteka familia yako atanyoka. Watu wanatabiri
Wakasema Pastor Frolian tumemnyosha. Wakora washemerwa mzee. Wakora tata. Kandi wasemerwa tiye cyangwa ngura kasoni.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wakatabiri, tumemaliza mchungaji Frolian, tumemaliza na upako umeshuka. Wewe ndio uliyenipa upako, aliyeniajiri ndiye aliyenipa upako, sio wewe. Katika jina la Yesu. Ameisha, ameisha na upako, mafuta yapo. Watu wanajua kwamba upako ni mpaka umwage chumvi. Hakumwagi chumvi ya kimwili, tunamwaga chumvi ya kiroho kwa jina la Yesu. Pastor Frolian ameisha, na maombi siku hizi hayapo, na nakuomba siku hizi hakupo, sijui nini, unatabiri nini? Utaisha wewe, Yesu atabaki kwa Yesu. Utaisha wewe, Yesu atabaki kwa mfalme. Piga Yesu makofi mwanangu. Haleluya. Lakini mimi nasema walipokwisha vuka na sisi tumekwisha vuka, mimi nimekwisha vuka. Nacho kile mishale, nacho kile mishale bya chupa, nacho kile, nacho kile, nacho kile, nacho kile. Hata kanyaka ni baba mishale bya mishale bya nkaye, mishale bya nkaye byo kuri batangu pa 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 pa. Nataka nikwambie yuko Yesu mara hapa, na nataka nikwambie kusudi la Bwana ni kuwaponya Watanzania, kusudi la Bwana ni kuwasaidia Waafrika, kusudi la Bwana ni kuwaponya Wanyakyusa, kusudi la Bwana.